Karibu ndugu mtazamaji wa UD_TV. Sasa imetimia saa 4 kamili, tupate habari za saa. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Godfrey Mwegole. Kwanza ni muhtasari wake. Kohu Books and Stationery zazua kizaazaa kwa mwaka wa kwanza. Hosteli hatimaye take home assignment za warudisha mikoani wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Tupate taarifa kamili. Pesa ya Books and Stationery yazua kizaazaa kwa mwaka wa kwanza, ambapo wanafunzi hao hawajui jinsi ya kuzitumia pesa hizo, na ripota wetu Chidi MP anatupatia taarifa zaidi.
Naam, asante sana kutoka studio huko ambapo moja kwa moja nipo hapa katika viunga vya Kohu na jijini Dar es Salaam katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo tunawakuta wanafunzi wa mwaka wa kwanza wakiwa katika foleni ya jambo pendwa kabisa la kuchukua masuala ya book and stationery ambapo wapo hapa. Moja kwa moja nafanya mahojiano. Habari yako kaka, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Masanja Lusangija, natoka sasa hivi naishi Mabibo Hostel, natokea Morogoro.
Naam, unafikiri tangia uje hapa na changamoto mbalimbali na leo upo hapa, majina yako hivyo, na kipi kimekufurahisha zaidi ukizingatia ni mwaka wa kwanza?
Kwanza nimefurahi kwanza, maana hapa tulikuwa tumeshaishiwa hela ya kutoka nayo nyumbani.
Naam.
Sasa hapa walikuwa wameshatucheleweshea hela ya boom walikuwa Boom walikuwa wameshatucheleweshea.
Boom.
Sasa hapa nasubiria hapa ni saini ndo kama unavyoona hapa hivi tunajiandaa hapa waje wafungue.
Naam.
Mimi nimetoka saa 12 nipo hapa maana maisha yameanza kukaza sana.
Sawa, unafikiri pesa yako sasa nini umeplani au nini umelenga utakapoipata tu leo hii hapa, nini unaenda kufanya ukizingatia kuna pesa ya book and stationery 200,000 ya pembeni?
Kwanza kuna hela ya malazi na chakula.
Naam.
Nitaitumia vizuri sana. Alafu kuna hela nyingine kama 200,000 ya books and stationery.
Naam.
Hiyo moja kwa moja nikitoka hapa naenda kuitoa napeleka books and stationery mahali panapohusika.
Naam.
Nikishapeleka pale hivi kwa ajili ya mahitaji ya books and stationery.
Unafikiri mahali kupi ambapo ni sahihi zaidi katika kupeleka pesa yako hiyo ya book and stationery 200,000? Je, unaweza ukaiweka ndani ama kuna sehemu ambapo umesoma unatakiwa upeleke?
Stationery hapa kwa mfano hapa tangu nifike chuoni hapa nimeona kuna Daruso stationery pale hivi, Daruso pale hivi kuna stationery, books and maeneo mengine ya vitabu yapo pale kama unaelekea maeneo ya Kefu pale hivi. Kwa nitapeleka hela yangu pale hivi, kama watahitaji 100,000 pale nitapeleka, alafu nyingine nitapeleka Daruso.
Kwa ndipo mkataba huo ulipouelewa na kusoma ukiwa kama mwaka wa kwanza, pesa hiyo inatakiwa kupelekwa katika stationery mbalimbali.
Mimi kwa mfano mimi nimesoma ni books and stationery, Blaza.
Naam.
Books and stationery.
Stationery.
Ndio maana mimi nachukua 200,000 yangu kabla sijaifanyia mambo mengine napeleka wapi?
Stationery.
Stationery.
Naam, hao ndo mwaka wa kwanza wakitujuza kwamba pesa ya 200,000 ni pesa kwa ajili ya kuipeleka stationery, sio kuiweka kununua kidogo kidogo na kufanya matumizi mengine. Ndipo wanaposema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nikiripoti kutoka viwanja vya Hisia aka Kohu, mimi ripota wako ni Chidi mwana wa MP. Narudi studio, bwana Geoffrey, asante.
Asante ripota wetu Chidi MP kutoka maeneo ya Kohu hapo ukitupatia taarifa za mwaka wa kwanza zinazotufurahisha kidogo. Lakini hatimaye take home assignment yawarudisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza huku wakidhania kuwa maeneo ya hosteli za Magufuli si sehemu sahihi kabisa ya kufanyia kazi hizo. Tuungane na ripota wetu tena Chidi MP kutoka maeneo ya hosteli akitupatia taarifa zaidi.
Asante sana kutoka studio za UD_TV ambapo bwana Geoffrey ameniunga tena kwa mara nyingine. Hivi sasa nipo katika studio za Magufuli, hosteli za Magufuli ambapo moja kwa moja sasa nakutana na wanafunzi wa mwaka wa kwanza tukiwa na mahojiano ya hapa na pale. Habari yako kaka, unaitwa nani?
Naitwa Mkulu Ngwale Ndalije.
Kutoka katika ndaki gani ama koleji gani hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam?
College of Humanity.
Naam, naona hapo mambo yameanza. Unafikiri ni mambo gani hayo unaweza ukanieleza? Maana sisi wengine tulisoma zile upe, kwa hiyo mambo haya yanakuwa ni mapya kwetu. Hebu nipe kidogo utaalamu hapa.
Ah, hii bwana tumepewa take home assignment.
Naam.
Kwa hiyo nawaza hapa namna ya kuifanya hapa. Kwa hiyo ndo maana umeniona nimekaa hapa.
Unafikiri hili neno lenyewe la take home assignment lina maana gani kwa tafsiri ya haraka haraka?
Yaani hii ni kazi ya kwenda kufanyia nyumbani.
Je, unafikiri hapa hostel ni sehemu sahihi ya kuifanyia hiyo kazi yako?
Hapana, yani hapa ndo nawaza namna ya kufanya hapa, maana ni nataka nikasaini kwanza bomu hapa.
Naam.
Nikipata nauli nikafanyia mkoani nyumbani.
Naam.
Maana tulijua chuo ni bata, lakini nakutana na makazi kama haya nikajua hiki cha sikukuu nitakula maisha, nitakula bata.
Naam, naam.
Lakini eti malecturer wanasema kwamba tukafanyie kazi hii inasema kwamba take home assignment, Nikafanyie nyumbani tena nirudi ili nije kukusanya.
Take home assignment.
Maana hii haifai kufanyia hosteli kwa sababu neno lenyewe take home assignment kwamba unaenda kufanyia wapi? Nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo unafikiri tukifanyia hapa hosteli haitokuwa na mantiki na wala haitotakiwa na malecture?
Hapana.
Naam.
Brother, yani linasema take home assignment. Kafanyie kwenu, yani sio hapa. Mimi ndo ninavyojua hivyo. Kiingereza ukijui.
Kwa hiyo kiufupi tu unafikiri sasa hivi ukiwa katika masomo muda huo ni muda gani ambao utakaopata kurudi nyumbani kufanya kazi kama hizo, na ukizingatia wenzako bado wanaendelea na masomo? Na je, idea hiyo ama wazo hilo unalo wewe ama kwa mwaka wa kwanza wote?
Mimi ndo ninavyojua hivyo, na mwaka wa kwanza lazima tufanye hivyo, turudi mikoani tukafanye, turudi.
Ulizoea kule olevo na hata primary ukiambiwa homework basi lazima urudi nyumbani asubuhi uje kuikusanya.
Ndiyo.
Lakini nikwambie tu kwamba huku mambo yamebadilika, sio kama hivyo unaofikiria. Hata hosteli tunaweza tukafanya. Lakini cha kushangaza zaidi, mpenzi mtazamaji wa UD_TV, mwenyewe mambo nayaona hayo kwa mwaka wa kwanza kwamba take home assignment imekuwa lazima warudi nyumbani, kama nyumbani Mwanza, Morogoro, Shinyanga, basi turudi tukaifanye alafu turudi. Nafurahi sana nikiwa moja kwa moja hapo Geoffrey, nirudishe matangazo haya kutoka hosteli hizi za Magufuli. Nikiripoti kutoka viwanja hii ni mimi Chidi mwana wa MP. Asante bwana Godfrey, asante.
Asante Chidi MP kutoka maeneo ya Magufuli Hostel hapo ukitupatia taarifa kuhusu mwaka wa kwanza, ambapo ni aibu kwa mwaka wa kwanza wanapoingia vyuoni na kutoelewa vizuri mazingira ama taratibu zinavyokwenda katika vyuo hivyo. Basi tumefika mwisho wa taarifa ya habari, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Godfrey Mwegole, kwa heri